Mheshimiwa Naibu WAZIRI Nyongo, karibu sana. Atafuatiwa na Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya.
Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe kwa umahiri wa kuendesha bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, vile vile nichukue fursa hii kwa makusudi kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Joseph Pombe Magufuli, kwa umahiri wake wa usimamizi wa sekta hii ya madini na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kupitia sekta hii ya madini. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii kukutaarifu wewe na bunge lako na Watanzania wote kwa ujumla kwamba leo tarehe 26 mida ya mchana mwezi huu wa 5 tumepokea hundi ya fedha kutoka kampuni iliyokuwa inaitwa Barrick, sasa hivi tunaita Twiga. Hundi ya malipo ya fedha kiasi cha shilingi cha dola za Kimarekani milioni 100, ikiwa ni sehemu ya makubaliano tuliyokubaliana nao kupitia kamati ya maridhiano ilikuwa ikiongozwa na Mheshimiwa Profesa Kabudi, kiasi cha dola milioni 300 ambazo tulikuwa tumekubaliana, na leo wamelipa dola milioni 100. Yale yalikuwa yakisemwa kwamba kishika uchumba hakilipwi, ni kanyaboya, ni maneno matupu. Mheshimiwa Spika, leo fedha hizo zimelipwa na tunavyozungumza fedha hizo zimekwisha kuingia hazina na ziko tayari sasa kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa Watanzania. Fursa hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa umahiri wake.
Waheshimiwa Wabunge, nilitarajia habari hii angalau ingepigiwa makofi waheshimiwa.
Tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuzuia yale makinikia. Matunda tumeanza kuyaona baada ya makubaliano, sasa wameanza kulipa, na hii kwa kweli ni fursa na ni faraja kubwa kwa Watanzania wote. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mpango kwa kupokea fedha hizo, na Dr. Mpango yuko tayari kabisa sasa kuanza kuzitumia zile fedha kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi.
Unajua Mheshimiwa Nyongo, ukisema milioni 100 kidogo Watanzania hawapati picha hasa, yaani kama ngapi hivi?
Dola milioni 100, Mheshimiwa Spika, kwa kiwango cha kubadilisha fedha cha leo kwa mujibu wa BOT ni sawasawa na bilioni 250.
Hapo nakushukuru sana manake angalau Wanyamwezi sasa wameelewa ni shilingi ngapi.
Na fedha hizo Mheshimiwa Spika, na fedha hizo baada ya muda si mrefu zile dola laki mbili, nani milioni 200 zinazokuja ni sawasawa na bilioni 500. Kwa hiyo baada ya kulipa fedha hizi zote tutakuwa tumepata shilingi bilioni 550, na hii ni fedha 750 kwa maana ya malipo kamili ya kishika uchumba ambacho kilikuwa tayari kutolewa na kampuni ya Barrick. Mheshimiwa Spika, Watanzania wote, wabunge wote tulioko humu, sifa hizi tumpelekee Mheshimiwa Rais wetu kwa umahiri wake wa kuamua kustopisha yale makinikia, na leo wameanza kulipa na tunakwenda mbele. Na sisi kama Wizara ya Madini, Mheshimiwa Spika, baada ya maridhiano kupitia kamati ya maridhiano, tuko tayari kushirikiana na kampuni hii kuhakikisha kwamba tunakwenda kuchimba madini yetu na madini haya yanakuwa na mchango mkubwa na kuleta tija kwa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niendelee kukushukuru wewe, lakini vile vile nishukuru kamati yako. Kampuni ya Stamigold imezungumziwa katika hoja za CAG, na kampuni hii ya Stamigold ni kampuni tanzu ya kampuni ambayo ni ya Stamico, kwa maana ya kwamba ni kampuni au shirika la taifa la madini. Stamigold, Mheshimiwa Spika, tulikuta ikiwa katika hali mbaya sana. Tulikuta ina madeni makubwa Mheshimiwa Spika. Ilikuwa na madeni zaidi ya bilioni 64. Leo Mheshimiwa Spika, tumeanza kupunguza madeni hayo, lakini tumeyapunguza kwanza kwa kuhakikisha kwamba tunahakiki madeni hayo, kuangalia madeni hayo kama kweli yalikuwa ni kweli, kwa sababu tulikuta kuna hali ya wizi wa kupindukia. Mheshimiwa Spika, tulichukua hatua, na hatua mojawapo Mheshimiwa Spika, tuliweza kukaribisha wenzetu wa PCCB kutusaidia katika kazi hii, na waliweza kufuatilia na kuhakiki Na kuweza kuyafuta madeni yale yote ambayo tuliyaona yalikuwa na madeni ya ukakasi na ya kubambika. Mheshimiwa Spika, wakati CAG anafanya ukaguzi, nikubaliane kwamba kuna hoja zingine nakubaliana nao kwamba CAG alipofika pale alikuta kwamba kuna baadhi ya madeni ambayo Stamigold ilikuwa inadaiwa na madeni hayo yalikuwa na documents zake, lakini documents hizo nyingi zilikuwa kwa PCCB kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, na madeni hayo waliona kwamba hawayaoni katika zile documents, na kwa kweli ni halali kuripoti kwamba kuonyesha kwamba kuna madeni makubwa, lakini ni sababu ni kwamba baadhi ya documents zilikuwa ziko upande wa PCCB wakizifanyia kazi. Kwa kuna baadhi ya madeni kweli hayakuonekana, na hizo tunakubaliana, lakini katika majibu yetu ya msingi kwa maana ya kupeleka katika zile technical team tumeyajibu vizuri, na kuanzia hapo tunaweza tukaenda vizuri kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, vile vile Stamigold hii ni kampuni ya kufanya biashara. Inafanya biashara kama kampuni zingine zinavyofanya biashara. Wakati mwingine, Mheshimiwa Spika, tunakubaliana sheria ya manunuzi, yani ya PPRA, kwamba kuna wakati mwingine inakuwa inachelewa, na wakati mwingine kampuni hii inapofanya kazi kibiashara kuna maamuzi mengine wakati mwingine inabidi tuyachukue kwa haraka ili tuweze kuendana na hali ya kibiashara ilivyo. Mheshimiwa Spika, kwa mfano kulikuwa kuna bwawa la maji machafu lilikuwa limejaa na maji yanataka kutiririka kwenda kwenye maeneo ya wananchi na ni maji yenye sumu. Tungesema tusubiri utaratibu wa manunuzi moja kwa moja, tungeweza kuchelewa, na baada ya kuchelewa ina maana maji ingebidi mradi huu usimame.
Mwongozo wako kwa Spika. Mwongozo, Mheshimiwa Spika. Mwongozo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya hoja za CAG amehoji.
Unatoa taarifa au mwongozo?
Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Basi subiri anapokuwa hakuna anayeongea afu utatoa mwongozo wako. Endelea tu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hizi taratibu za manunuzi wakati mwingine kibiashara, kwa mtu anayefanya biashara, kwa mfano sisi kampuni ya Stamigold inachelewesha maamuzi, na sisi tunataka kwenda kiushindani na tunataka tufanye kazi kibiashara. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunachukua maamuzi ya haraka ili kuhakikisha kwamba mradi huu unafanya kazi kwa faida. Hauwezi kukubali maji yatiririke tukisubiri taratibu, wakati tunahitaji kufanya maamuzi ya haraka kuzuia sumu isitiririke kwa wananchi. Kwa haya ni mambo ambayo inabidi tukae na CAG na kuweza kueleweshana na kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Mheshimiwa Spika, kamati ya bunge imehoji vitu viwili vikubwa au vitatu, kwamba madeni yaliyopo hayana justification ya nyaraka. Nimeshakwisha kueleza nyaraka nyingi zilikuwa upande wa PCCB, lakini vile vile kamati imeeleza rasilimali ilionazo Stamigold na madeni walionayo. Madeni tuna bilioni 52, rasilimali tulizonazo ni bilioni 39. Kwa haraka haraka ni kwamba Stamigold haiwezi kulipa madeni inayodaiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, rasilimali za kwenye migodi sio processing plant, sio magari, sio mitambo, sio crushing machine. Rasilimali kubwa kwenye migodi ni reserve tulio nayo chini. Mheshimiwa Spika, tuna reserve kubwa ya dhahabu katika mgodi wa Stamigold. Katika hard rocks tu tunawakia zaidi ya 71,300. Kwenye visusu kwa maana ya tailings, ile process zilikuwa zikifanyika mwanzoni, zile tailings tumezipima kupitia maabara ambazo ziko accredited kimataifa. Tunawakia zaidi ya 200,000 ziko pale ambazo tunakwenda kuziprocess, ambazo zina thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 360. Kwa hiyo ukiangalia ripoti ya CAG ni kweli itaonyesha kwamba processing plant zetu ni ndogo. Unakuta processing plant ina gharama ndogo, lakini reserve iliyopo chini ni kubwa. Kwa hiyo tungeweza kuzungumza kwamba kama CAG ana wataalamu wa kuweza kuangalia reserve tulionayo, tuna reserve kubwa na rasilimali tulionayo kubwa ambayo ni untapped ni kubwa kuliko rasilimali au madeni ambayo tulionayo. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka ni kwamba Stamigold ina uwezo wa kulipa madeni tulionayo.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Baada ya kusema hayo, asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Asante sana kwa kutupa matumaini kuhusu Stamigold, lakini pia kwa taarifa nzuri ya ndugu zetu hawa Twiga kuanza kuilipa serikali fedha hizi ambazo zitatusaidia sana katika maendeleo ya nchi yetu.